Karibu kwa hii dark city yenye magunshot ni masound effects zinatuamshanga kila asubuhi, yenye makarao wanajulikana kama Walking Dead, tayari wanaitwa macops. Karibu kwa hii city yenye bado tunahitaji hizi hopes. Joezi zingia na range utapata na marova, na ukijifanya tuwe ni pro utajikuta ndani ya box ukitembea na foot tubishi julinyang'anywa kiatu. Karibu kwa hii city yenye kila msee anatry kuwa popular ka Lionel, but tabia zao ziko too much Messi. Hata wale wote wa Real House of Kawangware si bado wote ni mashiti. Karibu kwa hii city yenye familia inakuja kulala njati juu breadwinner alibeba kitambi kwa tumbo, so stove kwa hizo city haziwezi waka. Na mtu yeye anatoka university na bachelor degrees in animal husbandry, na kazi anakuja kufanya ni ya ku mare mare mare. Karibu kwa hii city yenye kuna so much sad story yenye bado zinaniuma, ama ni aje Fox kusikia that kuna this young lady mwenye akuambiwa ati wages of sins huwa ni death, so alivalia 6 inch wedge ndo asimame imara, but yeye si maziwa, so haizi baki hivyo daima. From one sneeze, one cough, from one China. So saizi angalia place nations ziko from this locust, sa angalia place mashamba zetu ziko, but God atakuja kurestore this situation na tufai kwenda kwa Play Store ndo tuweze mdownload. Just go down low on your knees na ta restore. Na ufai kwenda kama kujiuliza that God utafanya nini. God tayari hawezi tutest na Kenya tuwezi handle. So kwa hizi bundles bado ndo nitampatia pongezi, ameni keep free ka kushinda line ya Telcom. So siwezi muuliza that nani hata ni scratch yako, tayari alisha scratch my back. So imaanishi kama umezaliwa Kariakoo wizi itakuwa career yako. Haimaanishi kama umezaliwa hapo Umoja C you can still see, but without God we ni blind. Haimaanishi kama umezaliwa Dandora D will be your destination. Haimaanishi kama umevalia Crocs you can't rock. Juu bado on the third account ba hizo ma Crocs zilicrow. Cause kitambo nilikuwa so much mnoti, but tangu God ani change siku hizi mimi ni mcoin. That's why you can't coin me away from his love. Na kama nita confirm, here is the Bible, my check book. God anatungoja. So huwezi sema that ameni heart na tayari alinipatia kidney. So you gotta be kidding me. Na man, you gotta jokes kushinda Mr. Bone, cause he brought life to these dry bones. He gave you power to stample over snakes and scorpions. So usiogope kanyaga hiyo lami. He speaks in different ways. So usiogope kuongea hii kilami. Cause kwa God kuna peace and no vita. Hata time yenye uko njaa, si yeye bado anaendelea kujii njaa. Imagine hata uko Ukambani place kulikosa maji, si yeye ndo bado alimanji. Cause kwa God kuna peace and no vita. He's waiting for us. He's waiting for us to go to our knees. He's waiting for us to come and take this challenge. He's waiting for us that this corona shall never be our portion. Because today, tuna decree and declare our life shall never be the same again. Because ni yeye ndo pekee ndo tunaweza muworship. Hata tuwezi ita ma navy, because hizi ma praise and worship belongs to him. God is waiting to restore us. Na msee akikwambia umelaniwa, mwambie you are still waiting to be published in God, ndo bado uweze laniwa. Shh. Shukran.